Tarehe 23 ni tamasha la mavuno kwa wakulima wa China ambalo hufanyika kila mwaka huku wakulima wakikaribisha mavuno ya nafaka. Wataalamu wa sekta ya kilimo wa Kenya na wenzao wa China siku hiyo wamefanya mkutano kwa njia ya mtandao kujadili masuala mbalimbali yakiwemo uzalishaji chakula, masoko ya nje, upandaji, uvunaji na mustakabali wa sekta hiyo. Mkutano huo umefanyika wakati tayari Kenya ikiwa imeanza kuuza parachichi zake nchini China na inatarajia kuongeza mauzo yake kwa kujumuisha mazao mengine. Kwenye mdahalo huo, wataalamu wa China na Kenya wamejadili fursa mbalimbali za ushirikiano kati ya pande hizo mbili kwenye sekta ya kilimo na hasa uzoefu wa China katika kushughulikia usalama wa chakula. Mdahalo huu umefanyika wakati shehena ya kwanza ya maparachichi mabichi kutoka Kenya ikiwa imeingia kwenye soko la China. Msafirishaji wa maparachichi kutoka Kenya, Bwana Hasith Shah, amesema utaratibu wa karantini uliorahisishwa na mamlaka ya forodha ya China umesaidia kampuni yake kuingiza maparachichi nchini humo. Mkurugenzi wa idara ya maua na mboga ya mamlaka ya kilimo cha chakula ya Kenya, Bwana Benjamin Tito, amesema kuwepo kwa sera bora za usafirishaji wa mazao ya kilimo nje ya nchi ndio msingi wa kukidhi mahitaji ya taratibu kali za forodha za China, na Kenya ikiendelea kuwa na sera imara itaweza kuuzwa kwa bidhaa zaidi kwenye soko la China. Profesa Liu Gaoqiong wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Nanjing, ambaye amekuwa akifanya kazi nchini Kenya kwa zaidi ya miaka 20 sasa, amesema ushirikiano kwenye eneo la sayansi za kilimo ni moja ya njia bora, sio tu katika kuhakikisha mbegu bora zinapatikana, bali pia kuhakikisha usalama wa mazao kwa kupambana na wadudu, hasa wale waharibifu wa mazao, kulinda mazao dhidi ya magonjwa na hali mbaya ya hewa. Tatizo la mabadiliko ya tabia pia limejadiliwa na washirika kwenye mdahalo huo. Daktari Li Yuan, ambaye ni mtaalamu wa lishe ya mimea, amesema kwa sasa kuna teknolojia nyingi zinazoweza kusaidia kukabiliana na tatizo la usalama wa chakula duniani. Amesema teknolojia zilizopo zinaweza kufanikisha uzalishaji mkubwa wa mazao ya kilimo katika eneo dogo na kuhakikisha usalama, lishe na ubora wa mazao ya kilimo.